Asante. Mi naitwa Mchungaji Dr. Enoch Emmanuel Mliuka, ni mwasisi na mkurugenzi mtendaji wa asasi hii ya Tanzania Marriage and Child Care Foundation, yani taasisi ya ndoa na malezi ya watoto. Jambo ambalo limetukusanya hapa siku ya leo, leo imekuwa ni siku muhimu sana katika historia ya kuanzishwa kwa asasi hii. Leo tumekuwa tukizindua mpango mkakati wa miaka mitatu wa asasi hii kwa maana ya 2020 2023, na tuliona ni muhimu tuweze kuzindua mpango wetu mkakati ikiwa pia ni sehemu ya kuitambulisha jamii kazi tunazozifanya na pia kwa kuwa kazi hii ni kwa ajili ya jamii yetu Tanzania na ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za serikali katika kutatua changamoto za wananchi, basi tunaalika watu wote wenye nia njema kushirikiana nasi katika kutoa huduma hizi muhimu kwa wananchi, masuala ya ndoa, masuala ya familia. Kama ambavyo pia tumetoa taarifa yetu kwa kipindi cha miaka mitatu hii, kutokana na kazi tulizojipangia kwa miaka mitatu, gharama ambayo ipo kwenye bajeti yetu ni bilioni 1.5 ambayo tumekadiria kwa ajili ya kazi hizo, na tunatazamia kupata fedha hizo kutoka kwanza kwa members, yani wanachama ambao wamependa kujiunga na kuwa wanachama wa asasi hii, lakini pia kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo, watu wenye nia njema wanaoguswa na matatizo ya wananchi, wanaoguswa na shida za watu wengine. Kwa hiyo tunatazamia watu wajitokeze kuweza kushirikiana nasi kuwahudumia hawa wananchi. Lakini njia nyingine ni kwa njia ya kupata ufadhili. Wako watu ambao tungetamani wajitokeze kufadhili shughuli mbalimbali ambazo asasi hii inazifanya kwa ajili ya wananchi, hasa wale wanaoishi katika hali duni ya maisha. Kwanza, Bagamoyo ni mji wa historia, na historia yake ni kwamba ni mahali tulivu. Ni mahali tulivu. Kwa hiyo tuliona tuwe na makao makuu mahali ambapo ni tulivu, na hiyo ndio sababu kubwa. Na pale kwa kweli ndipo makao makuu yalipo na ndipo tunapodhamiria kujenga center au kituo cha mafunzo mbalimbali, lakini pia na ofisi za TAMCARE. Mikoa mingine na maeneo mengine yatakuwa tu ni matawi. Tunapata sapoti kubwa na ushirikiano mzuri sana kutoka kwa serikali ya mkoa na serikali ya mkoa wa Pwani na serikali ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Kwa sababu wakati tunaanza lazima ukajitambulishe kwenye wilaya, ujitambulishe mkoani, na uweze kufanya shughuli zozote bila kupata baraka za serikali ya mali husika. Uweze kufanya shughuli zozote bila kutoa taarifa, kwa sababu ni utaratibu shughuli zote tunazozifanya kila baada ya miezi mitatu tutoe taarifa, kila baada ya miezi mitatu tutoe taarifa. Kwa ushirikiano na support tunayopata kutoka serikalini ni mzuri, ndio maana hata katika tukio la leo kuna mwakilishi wa serikali. Mkuu wa wilaya amebanwa na majukumu mengine, lakini pia akaona tume mwakilishi. Ofisi ya mkurugenzi imetuma mwakilishi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi serikali inavyojali, jinsi inavyothamini, na wao wanajua sisi tukifanya vizuri serikali imefanya vizuri, na kazi zote tunazozifanya sisi tunaisaidia serikali. Sasa kama nilivyosema, serikali haiwezi kufanya kila kitu yenyewe. Lazima watokee wadau wengine wana wenye nia njema kuisaidia serikali, kwa sababu serikali haiwezi kufanya kila kitu. Kuna mambo, matatizo mengine serikali haiwezi kuyajua yaliyo kwenye jamii.
Kwa hiyo taasisi kama hizi, kama ya kwetu, tunakwenda kule kwenye vitongoji kule, tunakwenda kule watu waliko kule, tunajua hasa uhalisia wa hali ikoje. Kwa hiyo kwa sababu tunashirikiana na serikali, basi tuna ishauri serikali kwamba katika mipango na bajeti zenu, basi ni vizuri pia kuangalia kuna kundi fulani au kuna maeneo fulani tuongeze nguvu, kwa sababu tusipoongeza nguvu au kuwekeza katika maeneo hayo, tunaweza kujikuta kwamba taifa linaingia katika mazingira magumu. Kwa hiyo ni summarize, nifupishe kwa kusema kwamba ushirikiano tunaopata serikalini ni mkubwa. Hata kuwepo kwetu leo ni kwa sababu serikali pia imetupa baraka, na tunafanya yote kwa ujasiri huo, kwa sababu serikali inaunga mkono jitihada zetu ya wilaya na mkoa.
Kwetu sisi ambacho tunatakiwa
Kwanza ambalo tunapenda kulisema ni kwamba wajue kwamba TAMCARE sio taasisi ya kiubabaishaji, ni taasisi ambayo imedhamiria na imejipanga kweli kutatua changamoto za wananchi.
kwa ajili ya TAMCARE. Hapa kwenye hotuba imeandikwa response by invitees. Okay. Tunaomba tumie nafasi hii sasa, kwa kuwa moderator Dennis Kondi amesema kwamba yeye anaanza na hiyo 5M kwa maana ya kusaidia kazi za TAMCARE.
Pili, kama kuna taasisi zilizofanya vibaya huko nyuma, basi sisi tunataka kudhihirisha kwamba sio wale, sisi ni watu wengine, na chochote tunachokifanya tunaongozwa na Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu na yeye ndio aliyetupa wajibu huu.
Tunafahamu kwamba tunatofautiana uwezo na mazingira, hilo lisisumbue akili zetu wala hivyo, lakini nakaribisha ahadi, nakaribisha neno lolote ambalo linaweza likasemwa kwa ajili ya kuonesha kwamba tumekaa leo, lakini tunasema kwamba tunazungumza na marafiki zetu wamesema nini juu ya jambo hili, kwa sababu kwa sehemu kubwa amesema mheshimiwa hapa, mtendaji mkuu wa TAMCARE Dr.
Kwa lazima tufanye kwa hofu ya Mungu. Hatufanyi haya kwa ajili ya kutafuta faida, bali ni kwa ajili ya kuguswa na matatizo ya watu wengine. Kwa hiyo
Joycelyn, kwamba kwa sehemu kubwa kazi zetu tunazofanya TAMCARE ni kujitoa au kujitolea.
wasihi wananchi wote na jamii yote
Kwa hiyo kila nauli moja inaweza ikatusaidia sana kwa ajili ya shughuli zetu kwenda kijijini, kwenda mahali na mahali, kusaidia hata wale ambao pia kama mlivyosikia maelezo.
wanapopata taarifa hizi za TAMCARE kwa ajili yao, basi waunge mkono jitihada hizi, kwa sababu kwa kweli
Basi kwa heshima hatuwezi kuanza na mtu mwingine yote isipokuwa tukianza
tuone kwamba kuna watu wenye shida na wanahitaji
na mgeni rasmi, itapendeza zaidi akisema neno la kutuanzishia lolote ambalo Profesa yeye ni msomi, ameshakutana matukio kama haya kwa muda mrefu.
kusaidiwa na watu wengine. Tusiwe watu wa kulaumu watu wengine, tusiwe wepesi wa kulaumu watu wengine, tusiwe watu wepesi wa kuhukumu watu wengine, tusiwe wepesi
Kwa hiyo profesa anacheka, anafahamu mimi mstaafu. Aha, mstaafu. Nimekuelewa. Lakini mifuko nakuelewa. Anafurahi. Jina kubwa ndio maana ananicheka. Wanasema lakini koti la babu ni koti chao. Vijana wa zamani baadaye.
wa kuwasema watu wengine vinginevyo, bali mimi natamani watu tutafute solutions, yani tuwe wepesi kutafuta majawabu kwa matatizo pia ya watu wengine.
Yes, lazima kutakuwa na kimoja au viwili. Asante sana. Aha. Sawa sawa.
Kwa hiyo niseme tu kwamba jamii iamini kwamba TAMCARE ni chombo sahihi kwa wakati sahihi kuweza kusaidia serikali katika kutatua changamoto za wananchi.
Umenielewa? Nimekuelewa, lakini ningetamani sasa publicly na kwa heshima yako kupatia kubwa sana kukusemea public. Jamani, profesa anasema msipige makofi ni kwa sababu mnakula, endeleeni kula tunawaheshimu sana. Mike,
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.